Watoto wa Msimbazi, hey, wananchi. Hey, bwana, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii hususan masuala ya kimichezo, basi utakuwa umekutana na kauli mbiu hizi bwana kutoka kwa watani wa jadi ambapo mambo yanakuwa ni bulbul, mambo ni moto kuelekea mwanzoni mwa msimu ujao, kwa maana msimu wa mashindano kadha wa kadha ya kisoka bwana. Sasa leo kimeweza kujiri kitu ambacho watu wengi sana wameweza kuwa na msisimko na kuweza kutoa maoni yao bwana, mara baada ya msemaji mpya official spokesman of Young African Sports Club Haji Sunday Manara mwenyewe anajiita Bugatti kuweza kuanzisha mjadala na watu kuweza kuonesha hisia zao kwa wingi bwana, ikiwemo ama akiwemo alikuwa mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club Bernard Morison, wengi wao wakimuita wakili msomi bwana. Haji Sunday Manara ameposti picha yake, picha pamoja na GSM kwa maana ya Ghalib Said Mohamed, lakini pia ameposti picha za watu wengi wengi, akaandika bwana, wengi hawafahamu kwa sura tajiri, wengi hawamfahamu kwa sura tajiri wa mpira Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM. Hapendi mbwembwe wala kujionyesha onyesha na sio mzungumzaji sana sana sana, yeye ni kusmile tu full time. Juzi katika siku ya wananchi nikamtania avue jezi ili abaki kidari wazi na aje kucheza na mashabiki. Ghalib akacheka tu, Manara akaandika akacheka tu. Lingine ni wafahamishe Makulu hatumii Instagram, ukiona akaunti yenye jina lake ni feki. Matajiri huwa hawahusiki na mitandao mara kwa mara, wanatuachia sisi waomba Mungu. Post ya Haji Manara ikafungwa hapo, yani akamaliza hapo. Sasa bwana komenti za kwenye hiyo posti zikawa nyingi sana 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 sana, mwanamichezo kana kwamba siwezi kukusomea zote, lakini nataka nikusomee comment chache kutoka kwa watu ambao wameweza kuteka hisia za watu wengi sana. Comment kubwa ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ni comment ya Bernard Morison bwana, wengi wao humuita wakili msomi bwana. Bernard akacomment bwana, "I left Yanga while we were fighting each other and still we are fighting." Yani nimeondoka Yanga kipindi ambacho tulikuwa tuna kwasu kwasu, yani tulikuwa na mikwaruzo kwaruzo, lakini mpaka sasa pia tuna mikwaruzo. Yet I never said anything bad against the club. Lakini sikusema kitu chochote kibaya kwa klabu hii ya Yanga bwana, au Kamil 88, yani hii ni account ya Engineer Hersi au Antonio Nugaz. Sikusema kitu kibaya chochote kutoka kwa Yanga wala kwa Engineer Hersi wala Antonio Nugaz au kwa mashabiki. Akaandika pia, "You know why?" Akasema unajua kwa nini? "It is because they have fed me, loved me and treat me good so many times, so I can never disrespect them boss. I'm having problem with them. That respect and common sense bro." Anazidi kumwambia bwana, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu walinilisha, walinipenda, walinijali kabisa, walinipenda kabisa hawa mashabiki pamoja na klabu hii ya Yanga, lakini sitowavunjia heshima kwa sababu nina matatizo nao. Hiyo ndio busara bwana, never bite. Pia anamwambia bwana, anamwambia Haji Manara, anaandika that's respect bro and the common sense. Akaandika pia never bite the hand that feds you or has fed you before. Usiung'ate mkono ambao umekulisha wewe au ulikulisha hapo mwanzo. Anamwambia tena there is a saying common sense is common but not common people. Kuna huo msemo bwana unasema kwamba common sense is common but not to common people. Haya ni maneno ya Bernard Morison kwa Haji Manara akimaanisha busara ni jambo la kawaida lakini sio kwa watu wa kawaida bwana Haji Sunday Manara. Lakini pia anaandika it is just an advice to a big bro, truth hurts but not hard feelings. Yani kwamba huu ni ushauri tu kwamba ukweli unauma, lakini tusiweke hapa hisia zetu zile kalikali bwana. Lakini sasa mara baada ya Bernard pia kucomment, watu wengi sana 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 wameweza ku reply kwenye post yake. Huyu anaitwa Dominic Peter JR3 yameandika kabisa bwana, kaandikiwa mzee well said Super Ben. Wengi bwana Simba, watu wa Simba pia wanaweza kumsupport Bernard Morison kwenye comment hii. Lakini yupo mtangazaji wa kabumbu Kabombe amecomment pia kwenye peji ya Haji Sunday Manara akaandika sisi waomba Mungu. Kwa sababu Haji Sunday Manara aliandika bwana, matajiri huwa hawahusiki na mitandao mara kwa mara, wanatuachia sisi waomba Mungu. Kwa hiyo watu wanacheka ile kauli ya sisi waomba Mungu. Bernard pia mwanzoni kabisa alikazia kwamba I left Yanga while we were fighting each other and still we are fighting, kwamba sasa hivi bado wana migogoro gogoro na Yanga, ile migogoro ya kasi. Hivyo Bernard aliweza kuweza kutoa na yeye zile hisia zake kwa Haji Manara, lakini ni ushauri ambao ameutoa bwana. Niendelee kukusomea comments. Yupo msemaji ama afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz pia ameandika kwamba hapo kwenye waomba Mungu sasa, akaika na image za motomoto akaandika alhamdulillah, semaji la dunia. Baba Levo naye anaandika watu waachie bwana, kamtagi mtu anaitwa Blue Chao akaandika watu waachie na watu waache na tajiri wetu GSM. Lakini pia mtangazaji wa Kabumbu Baraka Adson Mpenja akaandika naye waomba Mungu kuche, akamtagi Haji Manara na kucheka. Lakini Juma Lokole akacheka, Uncle Shamte naye akaandika Bugatti, msanii wa Singeli mzee wa Bwax naye akaandika tajiri wa mpira ni mmoja tu. David Pasco naye akacheka cheka sana pale. Hizi ni comment kutoka kwa baadhi ya watu ambao wameweza kuweza kutoa hisia zao katika posti hii ya Haji Sunday Manara. Mimi sina lingine la ziada zaidi tu ya kukujuza kile ambacho kimeendelea, lakini Morison ameweza kutoa ushauri kwa Haji Sunday Manara. Ne, je, na wewe hapo tuweze kuwekea ama uweze kutuwekea kile ambacho umekifeel ama unadhani kwa mchango wako unaweza ukamwambia nini Haji Manara, kwamba unamsupport Manara ama una kitu cha kumwambia, unamkosoa chote, tuandikie hapa katika channel yetu ya Mpenja TV. Langu jina ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka. K4A Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, ndio inatushika mkono kwa wakati wote. Nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Mpenja TV.
Oh, in! Wow!